Na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi siku njema ya leo, kuwepo katika milima hii kwa ajili ya Mungu mwenyewe aliye hai. Kama unavyoona mandhari ni mazuri, tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kabisa kabisa katika shughuli nzima hii ya maombi tulionayo, na tutamwona Mungu kwa viwango vingine kabisa. Maana ukitaka kufanikiwa ni lazima umuige Yesu maisha yake. Yesu Kristo ameonyesha kielelezo hai, na kila anayemfuata Kristo Yesu ni lazima atafanikiwa na atashinda mitihani yote ya ulimwengu huu kama alivyoshinda yeye, na hatimaye ufalme wa Mungu utaonekana zaidi. Na zaidi ya yote, tupende kuwa katika milima kama hii. Wewe ndugu mtazamaji unayeona video hii, penda kuwa mtu wa maombi, kwa sababu silaha pekee iliyobakia ya kumwangusha adui yetu Ibilisi ni maombi. Kwa maombi tutashinda, lakini pia shetani anaogopa sana wana maombi waliosimama katika utakatifu, ambao wanaliheshimu neno la Mungu na mipaka yake, wamelishika neno la Mungu lakini pia mipaka yake, wanamwamini Mungu, lakini pia hawateteleshwi na dunia. Wameichukia dunia na mambo yote yaliyomo, hawaendi na nyakati, wanaenda na Biblia, Biblia ambayo imemeza majira yote. Kama tunavyoona kwa sasa, hali ni mbaya katika ulimwengu huu. Watu wamejikinai, hawataki kutafuta uso wa Mungu, wamekuwa ni watu wajuaji sana, hawataki kumkaribia Bwana, na Mungu naye amelaani maisha yao. Nasikitika upesi kwamba Mungu hawatamuona. Ninayo huzuni kwamba mbinguni hawataingia, kwa sababu ni lazima kila anayetaka kwenda mbinguni amuige Yesu, amfuate Yesu maisha yake, maisha nayo yataka Yesu Kristo. Hayo ndiyo maisha mtumishi wa Mungu yaishi na uyafuate. Penda kwenye maombi, mimina, kamua sumu zote zinazoishi kwenye mishipa, mifupa na damu. Kamua maisha yako, yarejeshe upya, yajenge kwenye tumaini, yajenge kwenye kusudi. Acha hiyo kujua ulionayo kujua, haitakusaidia. Maana hata hapa sasa ninavyozungumza, wewe ni kama mimi, ni mavumbi. Siku moja ya ajabu dunia hii na vyote vilivyomo tutaviacha. Sasa nakushauri sana, tukiwa katika milima hii, wapo watakatifu wengine wapo katika mapango na wengine wanaingia na kushuka. Kwa hiyo tunaona neema hii kwamba Bwana yu mwema na amefurika. Tunampenda Baba yetu, sisi ni watoto wa Kristo, tunampenda Yesu kwa kila alichokisema, tunampenda Baba, na furaha ya Kristo iwe ndani yetu na ndani mwako wewe unayesikiliza. Alafu fanyia kazi maneno haya, nawe utaishi hakika, hautaondolewa. Maisha yako yataendelea kutiwa chumvi na nuru yataangaza kwao walio karibu na walio mbali. Baba yetu aliye mbinguni akubariki sana. Ninakuombea baraka za Mungu, na kuombea kufanikiwa, na kuombea kuishi, na kuombea kulishika agano, na kuombea kudumu katika mapenzi ya Mungu, na kuombea katika kuzaa matunda, matunda yapasayo toba, matunda yaliyo hai, matunda yamfaayo Kristo wakati wowote. Sasa Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya nafasi hii nzuri ambayo tumekuwa nayo sasa leo. Ubarikiwe sana na Mungu akubariki. Karibu sana, tunamtumikia Yesu katika mji huu wa Kahama, halmashauri ya Msalala, pale kwenye kata moja ya Isaka, tuko hapo. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tunamtumikia Yesu hapo na Mungu atakubariki sana. Kanisa la EAGT Mlima wa Moto, Isaka, karibu sana. Nafikiri kwa wale wenyeji wa Tanzania, nafikiri Isaka kwenye ramani mnaiona. Karibuni sana na Mungu awabariki. Tunawapenda ndugu zangu wote mlioko ndani ya nchi ya Tanzania na wale mliopo nje ya nchi ya Tanzania. Mungu awabariki sana. Amen.